Dalili ya sita, maumivu ya kiuno. Hujawahi kupata ajali ya gari ama ajali ya bodaboda, wewe ni mtu wa kawaida, lakini maumivu ya kiuno ni mara kwa mara. Ngiri huwa inaumiza kiuno, na kama huna sababu zingine za kidaktari, ngiri huwa inasababisha maumivu ya kiuno. Dalili ya saba, maumivu ya mgongo. Mgongo pia huwa ngiri anashika mpaka mgongo, ngiri anashika mpaka shingo. Unaweza ukaamka asubuhi siku nyingine shingo namna hiyo, unatembea utadhani gari imekalika center bolt, ujue wewe una ngiri. Dalili ya nane, tumbo kujaa gesi. Unakuta mtu ana magesi ya ajabu tumboni, asile maharage, asile vyakula vyenye gesi, gesi hazimwishi. Mpenzi mtazamaji, alhamdulillah, tunamshukuru Allah jalla jalalu kwa rehema zake na utukufu wake pekee. Bado tunaendelea kupumua, lakini pia tunaendelea kuleta usaidizi mbele ya jamii ya watu ambao wanasumbuka na maradhi. Na Mwenyezi Mungu ndio ameihimiza hivi kwamba lazima ifikie mahala tusaidiane. Mwenyezi Mungu anasema taawanu wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika mambo mema na uchamungu na wala msaidiane katika mambo mabaya na uadui. Kwa hivyo kusaidiana kuko namna nyingi kweli kweli. Ukimsaidia mtu basi una fungu lako mbele ya Allah jalla jalalu. Sasa kama una ilmu ya kitu fulani ukaamua kuwasaidia wenzio, ukawaambia, ukawafundisha, basi wallahi ujira tunapata mbele yake Allah. Na ndio maana mara nyingi nawaambia hata wale ambao ndugu zetu ambao tunafanya nao mambo ya tiba, tuwaambie watu muda mwingine sio lazima kumtangazia tu mtu dawa hali ya kuwa hajui hata unatia nini. Kuna rafiki yangu mmoja nakumbuka tulikuwa Zanzibar pale Magogoni, alikuwa anatangaza dawa nje ya msikiti. Akaja mtu akamuuliza, shekhe, hii umechanganya nini na nini? Yule bwana akamwambia, mzee wangu, nikikwambia huna akili nitakuwa nimekutukana, lakini ndivyo ilivyo. Je, ulishawahi kunywa Panadol katika umri wako? Yule mzee akajibu, ndiyo. Uliwahi kuuliza kwenye Panadol unachanganya nini na nini? Kwa kweli ilikuwa ni hasira tu, lakini kitaalamu si haramu kumwambia mtu kwamba hii dawa mimi nimeweka kitu fulani kitu fulani. Kwa hivyo, kwa sababu hizi dawa inaweza ikafanya kazi ama isifanye kazi. Kwa sababu gani? Mwenye kutoa taufiki kwenye dawa ni Allah, lakini pia mfanya dawa mwenyewe lazima azingatie miiko. Hizi dawa hizi zinataka miiko, lazima uzingatie dawa. Ndio maana watu wengi wanalalamika, dawa hii haikunifaa, hii dawa nimezunguka we hivi we. Kwa sababu gani? Muda mwingine unakwenda kufanyiwa dawa na mtu ambaye sio mtu wa dawa. Hii miti Mungu ameweka siri. Mimi marehemu yule mzee anaitwa Isa Mgalavas ambaye nilikwambieni kwamba yeye ndio alionifundisha ule mti mkuu. Yule mzee mpaka nimeweka kwenye ile lebo ya ile kopo nimeandika pale chini Mgalavas, ili kila itakayemsaidia ile dawa amuombe dua yule mzee. Aliniambia, kijana, ili miti hii iwe na nguvu, kila unapotaka kumsaidia mtu jizuie na mambo ya zinaa. Sasa huu ndio mtihani mkubwa wa sisi tunaofanya tiba. Wateja wengi kina mama, alafu wanakuja watu visura, mashallah, wanapendeza kweli, Mungu amewaumba. Ndio dokta unaanza pale kummezea mate mtoto wa watu. Sasa ukishaanza kummezea mate, basi umwambie ili umfunge ndoa. Umeenda upande wa pili, upande wa shetani. Dawa hazifanyi kazi. Dawa, miti haipendi mambo hayo. Na ndio maana nikwambie kitu, we mganga ambaye unatibia huko uliko, kama ufanye shirki, nikwambie, nakupa siri. Mimi sinaga siri, nafundisha. Hata ukitaka kwenda kutoa dawa kesho kwa wagonjwa wako, mfano kesho kuna dawa rasmi unakwenda kuizindua kwa watu, hata na mkeo pia, mkeo wa halali, ili dawa yako iwe ina power, usiku usifanye chochote, mwambie mke wangu leo tupumzike. Mwenyezi Mungu wallahi ana siri sana kwenye hii miti. Mkeo wa ndoa, kesho unakwenda kuizindua dawa fulani au unakwenda kuchimba dawa fulani kwa mara ya kwanza kuleta ofisini, hata mkeo pia jizuie kwanza. Nakupa mwiko huu, utakuja kufanya. Sasa zinaa ndio zaidi. Mzee aliniambia Isa Mgalavas, usifanye mambo ya uasharati, miti haitaki mambo hayo. Kwa hivyo leo nimekuja na kitu kingine hiki hapa.
Kinaitwa mjakakucha. Mjakakucha ina maana yake hii, ukitaka nitakwambia, lakini lengo langu leo kuwafaidisha watu wenye dhiki ya maradhi ya ngiri pamoja na machango. Ngiri ni kitu ambacho kimewasumbua wanaume wengi kweli kweli. Leo kuna wanamume wanakunywa dawa za kuongeza kawama si kawaida, kila atakayeisikia kenda kanywa, kila atakayesikia kanywa. Kumbe maskini ya Mungu, muda mwingine unakwenda kushughulikia jambo ambalo sio tatizo lako, unakwenda kuleta nguvu, lakini kumbe una shida. Ngiri inapelekea kulostisha mambo yakawa sio mazuri. Sasa mimi lengo langu leo kwa muda mfupi kabisa, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, nataka nikupe dalili za ngiri na dalili za machango, ili ukizijua baadaye nikuelekeze na dawa, namna ya kutengeneza dawa hii. Ukiweza fanya mwenyewe, ukishindwa kukosa muda, njoo chukue ya kwangu, alafu uone nini kinakwenda kuwa kwa idhini yake Allah Jalla Jalalu. Ngiri ni shida, wanaume wengi inawasumbua. Ziko dalili karibuni 30 na zaidi. Mimi nakuletea dalili 23 tu za watu wenye ngiri. Ukiziona katika hizi unazo mbili, moja, ngapi? We ni mgonjwa, jishughulikie ili ukae sawasawa. Raha ya nyumba hasa kwa watu waliooa, mambo yale yafanyike vizuri. Shauri yako. Narudia tena, ili nyumba ipate utulivu, mambo yale yafanyike vizuri kweli kweli, ndio heshima yako inapatikana, la sivyo Haya, dalili za ngiri ya kwanza kabisa, dalili ya kwanza kabisa ambayo ndio ngiri inasumbua na inaua haraka ni mbegu kupanda juu. Zile mbegu zinafahamika, ukiona hazipo zinapotea, zinapanda juu kipindi cha mawingu, kipindi cha baridi, ujue wewe una ngiri, ishughulikie mapema. Dalili ya pili, mbegu kuvimba. Mbegu ikiwa zinavimba namna hii, si tunaita ngiri ya maji. Hii ya kupanda juu zikapotea tunaita henia, ngiri ya kupanda. Hii ya kushuka hii tunaita ngiri maji. Ina lugha yake nyingine, sitaki kuileta hapa. Lakini dalili ya tatu, mbegu moja kuwa kubwa, mbegu nyingine kuwa ndogo. Ukiona mbegu zako ziko tofauti, wewe una ngiri brother, itapelekea baadaye mambo fulani kuteremka. Dalili ya nne, mbegu kupata maumivu. Kuna muda mwingine unakuta ile mbegu linafinya namna hii, inauma. Subhanallah, hujabanwa yenyewe tu inauma, ujue wewe hii ni dalili ya ngiri. Dalili ya sita, maumivu ya kiuno. Hujawahi kupata ajali ya gari ama ajali ya bodaboda, wewe ni mtu wa kawaida, lakini maumivu ya kiuno ni mara kwa mara. Ngiri huwa inaumiza kiuno, na kama huna sababu zingine za kidaktari, ngiri huwa inasababisha maumivu ya kiuno. Dalili ya saba, maumivu ya mgongo. Mgongo pia huwa ngiri anashika mpaka mgongo, ngiri anashika mpaka shingo. Unaweza ukaamka asubuhi siku nyingine shingo namna hiyo, unatembea utadhani gari imekalika center bolt, ujue wewe una ngiri. Dalili ya nane, tumbo kujaa gesi. Unakuta mtu ana magesi ya ajabu tumboni, asile maharage, asile vyakula vyenye gesi, gesi hazimwishi. Mpaka muda mwingine anasikia shida kukaa kwenye kikao na wenzie, maana muda wote tumbo linajaa gesi, upepo unakaribia kutoka. Sasa anaogopa usumbufu, kuna upepo fulani ukitoka una harufu kidogo kali. Sasa muda mwingine anajisikia kero kukaa na wenzie kwa sababu ya magesi. Ngiri pia husababisha magesi ya ajabu. Dalili ya tisa, kupata choo kigumu kama cha mbuzi, ujue wewe una ngiri. Ukiwa unapata choo kigumu pamoja, iko pia dalili ya bawasir kwa mtu mwenye ngiri, anapataga choo kigumu kama cha mbuzi hivyo, lakini iko sababu ya bawasiri pia, iko siku nitakuja kueleza, lakini ngiri pia inasababisha kupata choo kigumu kama cha mbuzi. Kukosa choo, dalili ya 10. Kuna watu hawapati choo, lakini wenyewe wanajihisi wanapata choo. Mtu yoyote mwenye kula vizuri anashiba kutwa mara tatu, kutwa mara mbili, unadomea mzigo vizuri, chooni lazima uende kutwa mara tatu au uende mara mbili, lakini uende upige mzigo haswa. Kama ulikuwa hujui, uende chooni ushushe mzigo haswa kisheria. Lakini wewe unakwenda chooni, maskini ya Mungu. Kuna mtu akienda chooni anapiga mizinga ya ajabu mpaka mende wanashangaa, hii nini Ukraine?
Mbona hatuelewi? Wanachanganyikiwa viumbe wa Mungu wanaoishi kule mahala. Subhanallah, anapiga piga mishindo yake maskini, anatoka nje, alhamdulillah, nini? Hakuna alichoambulia. Hii ni dalili ya ngiri, kukosa choo. Dalili ya 11, tumbo kuuma wakati wa baridi. Kuna mtu tumbo huwa linamuuma, mawingu yakianza tu tumbo linamsumbua, ujue huyu ana ngiri huyu. Muda mwingine mpaka anajipinda namna, hana raha siku hiyo maskini, kwa sababu ya tumbo, maumivu ya tumbo. Lakini dalili ya 12, kujisikia kichefuchefu kipindi cha mawingu. Hii nimepigiwa simu na watu zaidi ya 4 wenye hali kama hizi. Wanaume hana dalili, hana yesi, hawezi kushika ujauzito na hana malaria, hana chochote, hana UTI, lakini mawingu yakianza kichefuchefu kinamzidi. Hii ni dalili brother ya ngiri. Dalili ya 13, tumbo kuunguruma. Kuna watu ukikaa nao hey, utadhani kuna vyura tumbo, yaani tumbo linaunguruma mpaka mwenyewe anajionea huruma. Mtihani, lakini yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni dalili ya ngiri, tumbo kuunguruma, utadhani ndani kuna vitu. Dalili ya 14, kukosa presha ya mkojo. Kawaida ya mwanamume au mwanamke, lakini nazungumzia kwanza wanaume, unapokojoa mkojo wako uwe na spidi. Ukiona unakojoa mkojo umekubana, afu unakojoa la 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 la, unaangukia hapo hapo, wewe una ngiri. Presha ya mkojo inasemekana ukisimama walau uvuke mita 1 hivi. Mtoto wa kiume huyo. Dalili ya 15, wakati wa baridi mheshimiwa yule anarudi ndani. Wakati wa baridi mheshimiwa, au umeoga maji ya baridi, bwana mkubwa yule katibu tarafa au katibu kata anarudi ndani namna hii, anajificha. Sometimes mpaka unajiogopa mwenyewe, unaomba taulo haraka haraka kwa mkeo, mke wangu nipe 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 nini? Hamna kitu. Jamaa karudi ndani mpaka unajiogopa. Unaona aibu ya nini? Cha kwako hicho kivumilie. Ngiri. Ngiri inarudisha ndani hiyo kitu. Lakini pia dalili ya 17, kujisaidia choo laini kupita maelezo. Yaani choo laini wakati fulani unatokeaga tu, lakini wewe ndio mradi wako. Ukienda chooni utadhania vile unakwenda una tumbo la mweba, unaharisha. Wewe una dalili ya ngiri. Dalili ya 18, kujisaidia choo cha mafuta mafuta au cha malenda malenda. Hii ni dalili pia ya ngiri. Dalili ya 19, dalili ya 19, ukienda kujisaidia chooni, mheshimiwa yule katibu kata haji. Kawaida ya si wanaume, mtu ambaye yuko sawasawa, ukienda kujisaidia haja kubwa, mheshimiwa lazima alete taarifa, kama vile kaona kitu vile, kama kuna kitu kizuri amekiona, inakuja namna hii. Lakini ukiiona kakaangu unajisaidia, mheshimiwa katibu kata kalala namna hii, una shida. Na hasa alfajiri, kujisaidia alfajiri, mheshimiwa lazima aje aonyeshe kwamba yupo. Ndio hivyo. Ukiona hiyo hali we huna, una ngiri inakusumbua. Lakini dalili ya 20, kutumia nguvu kubwa wakati wa kujisaidia haja kubwa. Kuna mtu anaunguruma, hasa sisi misikitini huko, mpaka mtu mnamuonea huruma, mnatamani atoke mumpe hata pole. Maskini ya Mungu, ana shida huyu. Kawaida ya choo Mungu alivyokiumba chenyewe tu kina spidi yake, ukienda ukichuchumaa tu, yani na feelings zinakuja, chenyewe kinashuka na feelings zinakuja, yani mawazo mazuri, ile ni starehe. Na ndio maana Waarabu wameita baitur raha. Chooni wamesema baitur raha, sio khala, baitur raha, ile ni nyumba ya starehe. Lakini wewe mwenzetu unaunguruma mpaka mtaa wa pili, una shida, shida yako ni ngiri. Lakini dalili ya 21 ni kupata maumivu chini ya kitovu ya kuchomachoma, au maumivu ya kukatakata wakati wa mawingu. Hii ni dalili ya 21. Ya 22 Ni mtu kukosa network kwenye simu yake. Hii inatumia lugha ya kikubwa kidogo, kwa sababu muda mwingine unaweza ukaangalia video watoto wakaangalia, na YouTube inatahadharisha hilo. Kuongea vitu hadharani mia kwa mia sio jambo zuri. Kuna watu simu zao zinasumbua network. Narudia tena, simu. Na wengine wakasema simu za siku hizi nyingi za Kichina, kwa hiyo network mara nyingi huwa zinasumbua. Wengine wakatoa rai wakasema hata kama simu ya Kichina, lakini ukikaa karibu na mnara network huwa full. Sasa wewe mnara unao kabisa mpaka sio umeugemea, umeulalia kabisa, mnara uko nao, network yako inapanda inashuka, inapanda, ukitaka kuitumia tu inashuka. Wewe una ngiri na raha ya simu, uongee na mtoto wa watu mpaka iishe chaji, sio vocha brother. Si nitakuwa nimeeleweka? Simu network nyingi zimekufa, ni ngiri tu ndio shida. Unakunywa madawa wewe mpaka unasema za uongo. Sio za uongo, dawa za kweli, lakini wewe umetibia kitu kingine, hujatibia asili na mzizi wa shina ya tatizo lako. Tibia shina ya tatizo lako, utakuwa umepona na haya mengine. Lakini dalili ya mwisho ya 23 ni dalili ya 23 ni kusikia. Okay. Hii ni kitovu. Kuna wakati fulani unaweza ukasikia kitovu kama vile kinavuta, kinaingia ndani. Hii pia ni ngiri. Ngiri ndugu zangu ni shida ambayo inawasumbua watu wengi sana, ambao sasa hivi wanamaliza dawa za Kimasai, dawa za Kifipa, dawa za Kiruguru, wamezimaliza. Kwa sababu gani? Wanataka mambo yao ndani yawe mazuri, lakini hayawi mazuri mpaka dawa zimekuwa hazifai. Kumbe shida ni ngiri. Hii ndio tatizo. Kama unalo basi nitakuelekeza namna ya kutengeneza dawa. Nikimaliza haraka haraka ni kuonyesha dalili za chango. Dada yangu ambaye unasumbuka na uzazi, unasumbuka na maumivu ya mwili, mwili wako sio mzuri, ni chango. Chango dalili zake sio nyingi, lakini chango zimegawika sehemu kubwa tatu. Chango la kwanza ambalo ni baya zaidi ni chango la mwanamimba. Chango hili huwa lina kawaida ya kumwaga maji yenye asidi, maji makali. Maji haya hutoa harufu mbaya mpaka baba akashindwa kustarehe kule chumbani, akawa hatamani kuingia chumbani kupumzika. Hili ni chango la mwanamimba. Chango la mwanamimba huwa linatoa muda mwingine mpaka kama vile maziwa mtindi. Ni chango la mwanamimba. Linatoa mpaka maziwa mtindi kabisa. Baba akiingia namna hii, akitoka anatoka na vitu kem kem. Hili ni chango la mwanamimba. Chango hili likimwaga acid linapelekea hata baadhi ya watu uzazi wao ukawa wa kusuasua. Kwa sababu gani? Ile acid ikimwagwa, wale chromosomes wa baba wenyewe walivyo kama vile chura wanapoanza. Si kule Morogoro, Bwana Abdalla Chomela, Abdalla Matotola anajua. Morogoro tunaita tundukali. Tundukali ni chura anapoanza huwa ana kichwa kikubwa, nyuma anakuwa na mkia namna hii. Ndio chromosomes zilivyo mbegu za sisi wanamume. Sasa zile huwa zinakimbia kupitia ule mkia, ndio anapata spidi kuingia kule kwenye mji wa mimba. Wanapokimbia kule wanakutana na hii acid ya chango la mwanamimba. Wakikutana na ile mikia, kwa kuwa ni laini, inakatika haraka. Unakuta mwanamke hashiki ujauzito, amehangaika, anatangaza amerogwa, waganga anamaliza maramli, anamaliza, kumbe ni chango tu la mwanamimba. Chango hili ni hatari kwa sababu linasababisha ugumba kwa baadhi ya wakina mama. Lakini pia kuna chango la kawaida. Chango hili mtu akiamua alitibu, akiamua asilitibu. Anapokaribia tu kuingia katika period huwa anasikia maumivu ya tumbo chini ya kitovu, lakini pia kiuno kinamkamata sana, lakini pia anajisikia homa kali, hana raha maskini ya Mungu. Siku hiyo hata mume wake anajua mke wangu leo simsumbui kwenye kupika, nitakula gengeni, najua leo ana shida mpaka wiki hii iishe. Chango hili pia, chango sio uzuri, kama inawezekana mtu alitibie. Chango hili pia linapelekea wanawake wengi kukosa raha ya mahaba. Kuna wanawake hawasikii kabisa ladha ya tendo. Asili yake ni chango hili namba 2. Chango hili linaumiza kiuno, linakata ladha. Baba kila akijituma, mama wa watu kakaa namna hii, Anatamani achukue juzu ama asome wakati wa jambo, mpaka unashangaa nini, mke wangu vipi? Ah, wewe maliza, mimi nipumzike. Lakini sasa hii hali ikiendelea, chango hili husababisha mpaka maumivu. Mama mwingine anasikia maumivu kabisa mpaka hatamani mume wake jambo hili alihitaji kwake. Ni chango hili ni namba 2, lakini pia kulitibu ni muhimu. Chango namba 3 ni chango laini, chango la kutoa dalili tu kwamba kesho kutwa nitaingia, na hili ndio linatakiwa. Kama vile mwanaume kuwa na ngiri ni faradhi, lakini ngiri yako isiwe ya mausumbufu yakapelekea mambo haya, kwa sababu ngiri hasa ndio urijali, lakini hatutaki ngiri sumbufu. Ile ngiri tu ya kawaida tu ndio inatengeneza mambo fulani hivi, ya kawaida ile. Kama vile mwanamke anapoona dalili kwamba kesho nitaanza kwenda kule mwezini kuangalia mambo yangu, basi akasikia kidogo tumbo limeunguruma, au akasikia maumivu kidogo chini kidogo tu kawaida, anasema kesho mambo yangu fresh, afu mambo yake mengine yanaendelea kama kawaida. Ni chango la kawaida hili, lakini sio lazima kulitibia. Kwa hivyo naomba nikuletee sasa namna ya kulitibia chango, namna ya kutibia ngiri na kufundisha. Sina roho mbaya, mambo yangu ndio hadharani. Hivyo ukijisaidia ukapata nafuu ukapona ukasema alhamdulillah, nami nina fungu langu mbele yake Allah jalla jalla. Tumeambiwa tusaidiane katika mambo mema na ucha Mungu. Namna ya kujisaidia, katafute vitu hivi 5 mpaka 6. Jambo la mwanzo, kanunue siki inaitwa natural vinegar kwa Kiingereza, siki ya asili. Ukipata siki ya asili, nenda katika maduka ya madawa, katafute dawa za namna 5. Dawa ya kwanza kabisa, kanunue dawa inaitwa Mjafari. Mjafari ni kama jina langu. Dawa hii ni dawa nzuri katika dawa. Jina la Mjafari ni Kiarabu, maduka ya Kiarabu wanaita hivyo, lakini Waruguru wanaita muhunungu, watu wa Tanga wanaita mnungunungu, Wamasai wanaita mrungurungu. Ndio hiyo hiyo Mjafari. Dawa hii yenyewe kama yenyewe ina faida ifuatayo. Wale wenye kuugua mapele, wale majipu hayaishi katika miili yao, mwili wake sio mzuri, yenyewe kama yenyewe kazi yake kuondosha allergy katika mwili. Inasafisha damu safi haraka kabisa. Na kufundisha, ukifanya Mungu atakujalia. Lakini unaitia mle kwenye siki yako kijiko kidogo cha chai. Alafu unapata dawa nyingine inaitwa mwingajini. Mwingajini, hii dawa ni lugha ya Kipwani, lahaja ya Kipwani, lakini tafsiri yake ni mfukuza shetani. Umeitwa hivyo kwa sababu kazi yake nyingine pia kufukuza majini katika miili ya watu. Yenyewe kama yenyewe unapotumia kuitia katika mwili, basi mashetani wanafukuzana huko ndani, lakini raha yake mpaka ipigwe Qur'ani. Sasa unatia humo kwenye ngiri, ni hatari. Unatia humo kijiko kidogo cha chai, unaweka humo kwenye siki yako. Ya pili hiyo. Dawa ya tatu, kuna dawa inaitwa mkunde kunde. Mkunde kunde yenyewe kama yenyewe ni dawa ya machango. Yenyewe kama yenyewe ni dawa ya ngiri. Hasa vitoto vile vinasumbua nyumbani, vinalia maskini ya Mungu. Kama izaliwa kana mwezi mmoja, miezi akilali, tumbo linamuunguruma. Chukua vimzizi viwili, mchemshie mtoto, mashallah. Alafu msifanye isiwe kali, mnyweshe kidogo kidogo namna hii, utasikia kitumbo kinalia trrrr. Mtoto analala, usingizi unakuja. Au mtoto mdogo maskini kavimba huku chini, au zimepanda kabisa juu, mchemshie. Huu mti unaitwa mkunde kunde, mashallah, mtalala mkunde kunde. Lakini pia mkunde kunde pia wa unga unatia kipimo hicho hicho kidogo kidogo cha chai. Baada ya hapo unachukua dawa ya nne inaitwa msaka uchawi, vile vile inakuwa ni ya unga, unaweka msaka uchawi wenyewe kama wenyewe. Kuna vitu vyetu tukifanya sisi, yenyewe kama yenyewe ukisomea surati Radi mara 7, ukimwaga mazingira mazuri, mazingira nyumbani kwako, vile vile wanga wanakuwa hawachezi. Msaka uchawi ni dawa mashallah, lakini kwenye ngiri ni the best. Weka humo kijiko kidogo cha chai. Dawa ya mwisho, weka kitu kinaitwa karafuu. Karafuu, Mwenyezi Mungu ana rehema nyingi sana. Mti wa karafuu wenyewe kama wenyewe, mafuta ina mafuta. Yale mafuta yale ya karafuu kazi yake kuondosha makoresto mwilini, na ndio maana Wapemba wanatia mle na wasifia. Nimekwenda kwetu Morogoro huko milimani Kibogo huko, na sehemu moja inaitwa Lubwe, subhanallah. Eti hao karafuu hawatumii kwenye chai, wao wanauza tu. Wao wanataka hela wao. Nikamwambia nyinyi mnamtapauka, nyinyi mtateseka. Hii karafuu tieni kwenye chai hii. Ha, kwenye chai unatiaje? Mbona si hatujui? Tieni hii.
Kwa karafuu yenyewe Mungu amejalia ina mafuta fulani. Mafuta hayo kazi yake kusafisha, kusukuma, kuvuta mafuta yaliyojaa katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo mwenye kupenda kutumia karafuu, makolesterol anakuwa hana katika mwili wake. Unatia humo kwenye mchanganyiko huo, subhanallah, mangiri na machango hayafurukuti bwana, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Ila mimi siri yangu niliwahi kuambia, huwa naweka na mti mkuu. Nawekaga mti mkuu toka zamani. Mti nilikuwa nafanyaga siri, simwambii mtu, ndio nimeusema juzi kwa rafiki yangu Sheikh Uthman Michael, ili mradi tupate kuwasaidia watu. Sasa nawekaga na mti mkuu, mtu mwingine chango lake la kulogelezwa. Niliwahi kuambia kuna maradhi wachai pia unaweza kufanya. Wanamtuma shetani anakutia ukimwi wa uongo, wanamtuma shetani anakutia malaria aishi, anakutia machango ya ajabu usizae. Sasa kwa tahadhari hiyo anakutia mngiri wa ajabu. Umeoa juzi juzi maskani, unashangaa na mngiri huo ulipotokea, unashindwa kumwendea mtoto wa watu, maskini ya Mungu, mpaka ndoa inashindikana. Kuna watu ndoa zinashindikana, hawawezi kupiga mzigo. Subhanallah. Mungu awanusuru. Njia tumetoa hii hapa. Kwa hivyo inshallah tumeweka mti mkuu kwa sababu hiyo, ili kama ngiri yako chango lako ni la kishirikina, pia ukapata usaidizi kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Hii dawa ya mjakakucha pia mpaka sasa hivi bado tunaitoa wenyewe hapa hapa Masjidi Mtoro. Hii haiko sehemu yoyote, labda itakuwepo pia na kwa Saimu Gwao pale Kariakoo, Dar es Salaam, hapa hapa Dar es Salaam. Kariakoo msikiti wa Mtoro pia itakuwepo hii. Lakini hii ni kwa sababu ya mtu ambaye aliyeshindwa kuandaa dawa hii. Na kweli dawa inataka elimu ya kutosha, sio mbaya, lakini nimekuelekeza kafanya. Lakini wakati wa kutumia unatikisa namna hii, unafunua vifuniko, unapima na kifuniko hiki cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Kwanza hii dawa ukiinywa dakika 5 inavyoshuka mwilini unaisikia. Unaisikia. Na kwa sababu pia tumeweka mti mkuu, hata mtu kichwa kinamuuma upande mmoja, akinywa namna hii utasikia chi, ujue hii kichwa cha shetani kisio cha Mungu. Subhanallah. Kwa hivyo sasa hii dawa inapatikana kwetu na sisi ndio tutaisambaza sehemu yoyote mtu akitaka, tutakufikishia. Jamaa zetu wa Marekani, wapi wapi, wengine washaanza kuitumia, tushawatumia inshallah, wameanza kuona faida wake wao dunia nzima. Tutakutumia sisi wenyewe dawa hii bila ya wasiwasi wote. Lakini nimekuelekeza, moyo wangu ni safi, hakuna nilichokificha katika uchanganyaji wa dawa hii. Nimesema ziada ni mti mkuu tu. Ukifanya umeweza, tumia, Mungu atakurehemu inshallah na utapona. Ni dawa ya ajabu kwa idhini yake Mungu kwa kuondosha maradhi mbalimbali. Lakini pia nilijaribu dawa hii kwa watu wenye kusumbuliwa na vidonda vya tumbo kali, lakini ina msaada mkubwa. Ni ajabu, ukinywa kali siku ya kwanza lazima uvumilie, lakini inakausha kabisa. Sikujuaga mimi, alikuja mtu akaomba dawa hii kwa ajili ya mambo yake mengine, kumbe na vidonda bwana. Baada ya siku anasema shekhe, na vidonda vimeisha, naomba niongeze. Akapiga dozi karibuni mbili. Dozi ya chupa hii ya dawa hizi ni chupa 5, ndio dozi yake. Hizi chupa za roborobo zinakuwa 5, lakini pia kuna paketi ya unga ya miti kama karibuni 8 hivi tumeitengeneza kwa ajili ya mangiri hayo hayo inshallah, ili ukasafishe chango lako, ukasafishe ngiri yako, ukakae sawa sawa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu inshallah. Namba za simu zitakuwa zinapita hapo, lakini pia ya mdomoni kwa wale ambao wana haraka sana ni 0713 40 37 75, na vile vile Vodacom 0758 39 62 68. Lakini mtu wa nje lazima uanze na +255. Mwenyezi Mungu yeye ndio mkamilifu. Kama nimeongea yaliyokuwa sawa sawa, basi Mwenyezi Mungu ameniongoza, lakini kama nimeongea baya, basi Mwenyezi Mungu shetani amenichezea. Allah atubariki, atupe kheri. Namuomba Mwenyezi Mungu azitie baraka dawa hizi, azitie nguvu kwa rehema zake Allah. Hatuna ujanja sisi, hatuna hila. Watu wanaumwa, watu wanateseka, watu wana ndoa zinavunjika ya Rabbi, watu hawazai. Yule aliyekuwa mgumba sasa naye akapumzike sasa, aitwe mama fulani. Yule ambaye kawama imepotea kabisa, Mwenyezi Mungu mjalie ndoa yake ipate kurejea katika hali iliyokuwa nzuri, na wale wenye kusumbuka na maradhi mbalimbali, Mungu warehemu, wapumzishe ili wapate kuwa katika maisha sawa sawa. Ila wale walioishiwa na kawama, ifikie mahala mke wako pia aandike pale mlangoni, heshima sasa imerudi. Asikudanganye mtu. Mwanamke ale avae, kama ile habari haiko sawa sawa, heshima inapungua.
Utatumwa mpaka kudeki na kuosha vyombo. Mungu aturehemu inshallah, tusizeeke mapema, tutumike sawasawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.